Ikumbatie Clouds FM, ishikilie Amplifier, na hizi ndio jioni zetu hapa Millard Ayo, pale Frida Amani, na right now ni time ya page number 1 kwenye countdown, kama dawa kama sawa. Ni generation ya viwa vijeshi.
Naam.
Yes, jiandae kwa ajili ya page number 1 kukutanishwa na Vido Vidox. E bana, ni time ya page number 1, Vido Vidonga.
Hivyo umeona picha ya Frida? Haijakusikitisha?
Nimeona.
Iha!
Haijakusikitisha kabisa.
Nilikuwa nataka nitoe comment lakini mpaka sasa hivi nimejizuia kutoa comment. Yes, niliishia kulike tu peke yake.
Nashukuru Mungu hujasema chochote.
Yeah, but lakini mida ya jioni jioni mnamo majira ya saa 12:30 au saa 12 dakika 40, maybe I'll comment something, you know what I'm saying?
Ah, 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 ah. Kaka, kaka. Sasa hiyo
Utaandika.
Maybe I'll say something.
itakuwa lazima comment mbaya, kwa sababu comment ya kuchukua muda hivyo, imagine eti mtu ameona toka asubuhi hadi ajibu jioni.
No.
Ah, ah, kaka, nimekukosea nini bana?
Anafikiria cha kuandika.
Kuandika unafuta, unaandika unafuta, unaandika unafuta.
Ah, hapana, hapana.
Yeah. But
Ina historia yote ile picha.
Yes, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza not kuja da kuonekana kwenye TV.
kuja da.
Oh.
Ah, okay.
Yeah, unaona ile makeup na nini.
Ulionekana vile vile.
Hujawatisha.
Watazamaji hawakulalamika.
Ah, we by that yani, so mara ya kwanza kuonekana kwenye TV, yani baada ya BSS nikaenda sasa tena kwenye TV, yani nikaonekana.
Interview.
Ilikuwa interview, yes.
Ah, ndo kavaa vile.
Ndo nikavaa vile na nini.
Sawa. Tumwachie nani? Tayari.
Na nilikuwa na introducewa kwenye kitu mahali.
Basi sawa.
Na pale yani nilikuwa nimependeza hujai kuona. Yani wewe kama unahisi mimi sikupendeza pale, wewe uko kwenye akili zangu.
Mwaka gani ulikuwa? Ili tukompe, maana wengine mwaka ule ule walikuwa.
Tayari washakuwa classic. 2000 kama 16 17. Ndio nimekuja mjini.
Lakini ni kawaida kwamba watu wanatoka kwenye uzee wanakuja kwenye ujana.
Ah, sasa pale sikuwa mzee kaka jamani.
No, I didn't say that. I was kusema kama
Ah, sasa what do you mean? Hebu tukae vizuri tuongee.
No.
Unamaanisha nini? Nilikuwa mzee.
Ah, no, wala ili hichi ambacho nimekisema kihusiani na picha yako kabisa.
Bana, mimi niende direct kwenye page ya kwanza.
Yeah.
Leo tumefanya TBT, right? Ya MB Doggy.
Yeah.
Ngoma yake imesikika.
Yeah.
MB Doggy ana albamu zake tatu ambazo amezirudisha kwenye platform za digital na zinapatikana kuanzia kwenye YouTube na platform nyingine zote.
Nice.
Alizitoa kwa sababu ye, unajua, alikuwa kimya kuna muda.
Yeah.
Tukawa tujui nani anasimamia kazi zake, na hata kwa sababu sasa hivi watu wana ma Apple Music, wana ma Spotify, wanataka wasikilize kwenye hizi simu zao za kisasa kuliko kwenda kuitafuta ile yenye quality mbaya.
Yeah.
So mchizi kapambana mpaka akarudisha. Katika albamu ya kwanza ambayo amerudisha ni albamu ya Si Uliniambia.
Mm-hmm.
Humo ndani kuna nyimbo 10. Ilitoka mwaka 2006. Ina vitu vingi sana yani ambavyo anaamini, yani kuanzia maproducer, kwa sababu kuna Manuota humo ndani, kuna Majani, kuna Ishike Chandeni, kuna Maida, kuna Safari, kuna wimbo unaitwa Safari na Maisha, pamoja na watu wengine ambao pia wamehusika kwenye kuproduce hizi kitu.
Okay.
Tumepiga naye story kwanza kutamani kujua yuko wapi, kwa nini hizi albamu zimerudi, zilikuwa zinamilikiwa na nani, ama ni yeye bado alikuwa na umiliki huo huo, na mambo mengine ambayo yanahusu huu muziki wake kwa sasa.
Vinajielezea katika sehemu husika zote ambazo zinafaa kupatikana hizo kazi, nafikiri kwa sasa zinapatikana majukwaa mazuri tu ambayo watu wanaweza kuona vizuri. Hivyo ndo naweza kusema na vinajielezea kutoka lini vimewekwa, na ndio maana hata wewe umekumbuka ukaona, maanake juu na raia wengine ndo wanaona hivyo, kwa sababu ya muda kweli vilikuwa vipatikana, nikaweza kusema hivyo na vitu vipo hapo.
Okay, na ni albamu ngapi umeweka?
Hizo album zangu zote ambao unaziona hapo, ya Uliniambia, ilofuata na ilofuata, nyingine zile Mavanda Veka ile ya utotoni pia ipo hapo.
Na sababu za kutokuwepo, kwa nini zilichelewa?
Ichelewa kutokana na wakati au kuwa husika kutokana na watu waliokuwa wanamiliki hizo kazi. Hazikuwa na faida tuseme upande wangu pia zilikuwa yani sikuwa na faida nazo ningeziweka awali, kwa sababu hazikuwa katika mikono yangu. Kulikuwa na watu ambao sio hawakuwa sahihi katika matumizi, lakini ndio walikuwa nazo. Sasa nikaona sikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuziweka na kuzisemea, kwa sababu bado nilikuwa nawanufaisha watu ambao sio haki yao. Sasa nimeona kuna nafasi ambayo Mungu kabariki hivi vitu kuweza kuvisogelea kwa nafasi ambayo Mungu kajalia, ndo nimeweza kuambia na kuviweka tena hapo.
Okay, kwa sasa hivi unazimiliki wewe kwa 100%.
Yaani toka zamani leseni za mziki wowote ambao unanihusu mimi na sauti zake ujue nayo mimi, isipokuwa kuna matumizi ya watu ambao hawakuwa sahihi, walikuwa wanazitumia wao kama za kwao na wakaziweka katika majukwaa tofauti tofauti, na sina nafasi sana ya kuwazungumzia, lakini kwa sasa hivi nimeona katika kuvutana vutana nao nimeweza kuzichukua kwa nafasi kubwa, ndio maana nikaziweka sasa wajue kwamba mwenye nazo yupo na anataka kuzimiliki vizuri kama wanavyomiliki wao vitu vyao vizuri.
Safi sana. Na tunajua audio ni nyingi, vipi kuhusiana na video na zenyewe upande wa YouTube?
Video ni plan ambayo inafuata. Unajua sauti inaanzaga alafu picha inakuja.
Yeah.
Kwa hiyo kama sauti wameisikia wategemee tu picha wataiona.
Utazirudia zile zile baadhi ambazo zinapatikana kwenye album au ni mambo ya mwendelezo mpya sasa?
Mwendelezo mpya upo na cha zamani unajua kinadumu, kinaishi mpaka leo, ngoma zinalia hizo kaka.
Yeah baba.
Kwa hiyo kuna uwezekano tukafanya mchanganyiko mdogo tu wa kuweka flavor ambazo zinaweza zikapatikana katika mdundo ama katika sauti ili kutengeneza ile kama wanasemaga kurimua, yani remix ya hizo vitu kidogo, alafu then tuzilete katika mtazamo mpya, lakini ngoma ambazo zenyewe zinajitosha kwa vyovyote itakavyokuwa, basi katika upande wa picha ndio itakavyotokea.
No, uliposti uliandika ukasema hivi, sauti ni tofauti na picha. Weka umakini kwenye sauti zangu bora kwa miaka 20 sasa. Ubora wa sauti zangu zilizopo kwenye album zangu ni wa kudumu kwa muda mrefu. Sifanani na mtu sauti, ila wapo wanaofanana na mimi sauti. Unawajua wanaofanana naye sauti?
Yeah? Hii ni tasnia, hii tasnia ya Bongo Flava ukitizama katika ukanda huu wa muziki huu wa kuimbaimba, 99% wanafanana na mimi sauti, lakini hawafanani na mimi pia katika hizo hizo sauti. Yaani wanafanana na mimi lakini mimi sifanani na wao, kwa sababu mimi ukitizama ndio mtunzi mzuri wa kwanza katika kuhariri hiyo melody na ya kuimbaimba.
Na wao.
Sasa ndio maana nikaweza kuandika hivyo, alafu sauti ilinitambulisha mimi kabla hajaniona, ingawa kuna watu wanaanzaga kuonekana kabla watu hawajawasikia. Vitu vinatofautiana. Sasa mimi nilikuwa nazungumzia ubora wa sauti yangu kwamba ulinifanya nikawa mahiri dunia, sio Tanzania, kabla wenyewe hawajaniona. Ni watu wananitafuta napishana nao, lakini sauti ilishawateka miaka 300 iliyoisha. So ndo nikaona niamke na hilo pia.
Okay, sasa hivi MB Dogg yuko wapi? Yuko mjini hapa hapa ama alirudi nyumbani Tanga?
MB Dogg mjini Tanga pia ni mjini, au umesahau?
Naelewa. Waja leo ondoka kesho.
So yaani Tanga tunakuja asubuhi, tunakunywa chai town, Dar es Salaam tunarudi kulala nyumbani Tanga. Kwa hiyo yani ukiwa Tanga kama niko Dar, na nikiwa Dar kama niko Tanga tu yani.
Na okay, lakini shughuli zako za kimuziki sasa hivi sana sana wapi?
Mimi niko town, mara nyingi niko Dar es Salaam kwa sababu ndo mipango yote na wadau wote ndo wako hapa. Tizama hata nyinyi mko hapa, sijui nani yuko hapa.
Yeah.
Sasa Tanga ndo maana sisi waja leo tuenda leo, kwetu sio shughuli. Kwa hiyo mara nyingi niko hapa kwa sababu ya mishemishe hizi za sasa hivi ninazotaka kutimua vumbi, lakini Tanga home kama inavyojulikana.
MB Dogg, neno moja kwa wadau wako na waliokumisi na mashabiki zako ambao wanatamani kukusikia ukiimba na kutengeneza vitu vinavyoishi kama ambavyo walifanya kwenye album za nyuma.
Neno moja nalotaka kuambia ni respect ambao umenijengea, na washukuru sana na naomba support kwa sababu bado nipo. Kama nipo basi sina haki za msingi za kufanya chochote ambacho kitahitajika kwa wakati ambao Mungu ataubariki. Kwa hiyo nawashukuru na naomba support yao kwa sababu natamani kufanya kitu kikubwa zaidi ya kitu nilichowahi kukifanya. So bila wao kuwepo pia mazoezi mengine huenda yakawa magumu, lakini kwa sababu bado nawaona na bado wapo katika nafasi hiyo, Allah wape nguvu na waniangalie kama walivyokuwa wananitazama awali.
Safi, come back in lini?
Comeback yani ni time tu nafikiri, lakini lishafanyikaga yani kitambo, yani nishaiona na ishakuwa comeback, yani ni time tu inasubiriwa tarehe.
Okay, ya kuachia kila kitu. Basi sawa mzee wangu, sisi tuna wish you all the best na tuko hapa tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho unataka kutulisha.
Amina.
MB Dogg. Sema pale ukimwambia Tanga anakuambia hata Tanga mjini pia. Kweli?
Tanga kwani sio mjini?
Town kabisa bila kubishana naye.
Na watu wengi waliotokea Tanga ndo wanatusumbua sumbua huku mjini pia.
Kwa nini?
Roma, yeah, yani kuna namna fulani.
Okay. Alikuwepo Kasimu Mganga, bado yupo pia. Tuseme alikuwepo.
Yeah.
Yeye kuna mtu anaitwa Matonya au watu wanatokea Tanga.
Wagosi wa Kaya.
Wagosi wa Kaya waliwahi kuimba, wameimba muziki mzuri sana ambao unaishi.
Yeah.
Alikuwepo Mr. Ebo pia.
Yes. Mr. Ebo ni Tanga, sio Arusha.
Hivi Mr. Bali alitokaga Tanga?
Alikuwa na makazi ya Tanga, alikuwa Tanga.
Okay.
Lakini kwao ni Longido Arusha.
Of course, lakini amekaa sana Tanga.
Okay.
Safi.
Rest in peace kwake.
Yes.
Albamu ambazo zinapatikana niliwaambia Si Uliniambia ya MB Doggy ambayo yenyewe tayari iko na ina nyimbo zaidi ya 10, ukiingia unaitafuta unaipata. Na kwenye wimbo ambao umesumbua sana wa kwake, kama mnakumbuka au niwakumbushe vizuri,
Hem, tukumbushe kidogo. We. Ala. Kwanza mabiti tu alikuwa yana utamu.
huo unaitwa Si Uliniambia. Na ukimfuatilia MB Doggy katika kitu ambacho aliweza kuwin baada ya kuwa anatoa ngoma zake, pamoja na kwamba hazikuwa zinapatikana sehemu yoyote, ila sisi tulikuwa tunazitafuta popote kule zilipokuwa kuzisikiliza. Umeona?
Hivi alizifuta miaka hii ya hivi karibuni?
Yes, baada ya kuona kwamba hanufaiki alafu vitu viko YouTube watu wanaishi navyo, ikabidi aweze kufuta na nini. Ameahidi atakuja kufunguka vizuri alikuwa anaishi navyo ni nani.
Ambaye alikuwa anaishi navyo. Yeah, would I would love to know.
Leo ameomba asimuongelee sana, akasema akija akirudi atamuongelea vizuri.
Okay.
Umomo kuna Akili Yangu ni album nyingine hiyo, na album nyingine ambayo aliitoa ya tatu inaitwa MB Doggy Complication. Zote ukizitafuta humo utamuelewa vizuri. Hii ilitoka 2003 mpaka 2017 kama sikosei. Ilikuwa inafanya vizuri sana.
Okay.
Yes. MB Doggy ni watoe huko bana Basata, Tanzania ina ugeni. Nafikiri hamjajua.
Yeah.
Alikuwa anaongea na katibu akasema, unajua tatizo nyinyi mkisikia Basata mnajua mambo ya muziki tu, ila ina dili na vitu vingi. Wameandaa wakishirikiana na shirikisho la sanaa za ufundi TAFCA, wameweza kuandaa onesho ambalo limepewa jina la Kiungo Gulf Tanzania Art Exhibition. Linahusisha wachoraji wametoka kutoka Uarabuni wengi, wengine yani wametoka nchi tofauti tofauti ambao wako Bongo kwa ajili ya mambo sanaa za ufundi tu.
Nice.
Tulipata nafasi kwenda tukawaona wenzetu ambavyo tulihisi wakija Bongo watapenda tu labda vivutio, kwenda mbuga za wanyama sijui ni wao wamevutiwa na michoro ya Watanzania, sanaa za ufundi wote, mambo ya hivi vinyago nini
Nice. Art is expensive duniani ujue.
kabisa. Na walikuwa wanaelezea kwa nchi yao kule namna ambavyo wana tunaziita ni museum
Museums.
zilivyo, yani ambavyo imetengenezwa kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuhifadhi hizo kazi na watu wanaenda kutalii mle.
Nice.
Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuwa wanatamani sana wakikiona Bongo, lakini wakaamini ya kwamba kwa jinsi kazi za Bongo ndio hapo hapo tulikopo nao wakaangalia.
Hivi ile ya makumbusho pale vipi?
Kwa kana tamani wangeona kwa ukubwa ule, lakini pia kazi za Bongo zinaweza kuuzika kule kwao, na wao pia wakatuonyesha uwezo wao ambao wako nao. Tuko na katibu Dr. Mapana anafafanua zaidi.
Naitwa Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Leo hii tuko hapa sisi kama baraza tumeshirikiana na Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania, au kwa kifupi wanaita TAFCA. Hili ni shirikisho ambalo limesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Wao ndio hasa wadau wakubwa wa hii shughuli ambayo wanaita Kiungo Art Exhibition. Kwa hiyo Kiungo Art Exhibition ni maonesho ya sanaa za uchoraji, paintings, ambayo imewaleta wasanii 15 wataunganika na wengine 10 na wengine 7 kutoka Zanzibar. Watakuja hapa Makumbusho ya Taifa ili kuonesha haya maonesho. Na hizi nchi ni 6 kutoka Uarabuni. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, kama nilivyosema, watu wakasikiaga Baraza la Sanaa la Taifa wanafikiri ni muziki tu, lakini tunasimamia na kuratibu sanaa za maonesho, sanaa za uchoraji, sanaa za maigizo, yote hii iko chini ya Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo wenzetu hao wa TAFCA na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekuwa pamoja kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba maonesho haya yanafanyika hapa Makumbusho ya Taifa. Kuanzia tarehe 26 jioni maonesho haya yatakuwepo mpaka tarehe 31.
Yes, huyu ni Dr. Mapana na mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Fursa kwa watu ambao wanachora. Millard, kuna hela huku. Kwenye hao mambo watu wa kuchora chora, Ukipita pale Mwenge wale wanetwe, wakichungulia huko mtu anauza picha bei.
Yeah.
Hujaenda mahali ukauziwa picha bei mbaya. Mimi niliuziwaga picha 200,000, iliniuma. Lakini nikaambiwa ni hela kawaida.
Of course, of course.
Ndogo sana.
Yani na hiyo ni picha mpaka leo ninayo. Kali.
Nice.
Kaichora Mtanzania.
Na kuna wale wanauza mshahara anavyokuua huko umeona sasa. Anyway, kuna wale ambao wanauza kwenye zile kuna inaitwa nini? Kama
Exhibitions.
achana na exhibitions. Yani kwenye zile ambazo zamani ilikuwa maarufu juzi kati hapa sana, watu wanaweka hela kwenye mitandao. Kuna hela za mitandao zile ambazo inaitwa, achana na forex, the other name bitcoins. Kwenye hiyo kulikuwa kuna moja ilikuwa inaitwa FT something. Niliwahi kufuatilia hawa kuchora walikuwa wanauza kwenye bei kubwa sana. Unakutana na lipicha, hiyo picha ukiangalia niwe kwa jicho lako na picha ambazo unazijua za Watanzania ambao wanachoraga, afu uambiwe hii picha ni milioni 100.
Huwezi kwanza, huwezi elewa.
Huwezi kuelewa kwa nini milioni 100. Mimi mpaka leo ile picha ya Mona Lisa sijai kuelewa watu wanaipendea nini. Mimi mpaka leo sijui nyinyi wenzangu kama mimi mmeshai kuielewa. Hasa pata picha, kuna picha za milioni 100. Ni kwamba nadhani watu hatujui jinsi ya kujiconnect kwenye hizo sehemu tuishi.
Namna ambavyo art ya michoro inakaa.
Yeah.
Hata kuna movie nishaona yani watu wako kwenye mnada wa hizo picha.
Yeah, ni kawaida. Yeah, na kwenye nchi nyingine zilizoendelea, kwa mfano kuna story moja niliona ilikuwa New York ambayo watu walivunja nyumba wakaingia ndani ya kuiba chochote kingine isipokuwa waliiba picha tatu za ukutani.
Do.
Nice.
Yeah.
Sababu ni expensive.
Ni expensive, man. Yeah.
Nakubali.
Hatari.
Okay.
Basi sawa, hiyo utapata kesho kuanzia tarehe 26 mpaka 31, elimu, kujua, kujionea na kuongeza pale makumbusho ya taifa.
Sema picha ya
Okay.
Yes.
milioni 100.
Noma.
Sinunui.
Ina tofauti na cheni za milioni 70 za Mario.
Yeah.
Sema lakini si unajua ni kwamba no disrespect yani, lakini huwezi kununua picha ya milioni 100 na ukaweka kwenye IST ya milioni 11.
Afu kapeleka kwenye nyumba ya kupanga.
Sasa hapo nyinyi mna roho mbaya. Yaani mnatafuta tu maneno kwa ubaya watu tuchanganyikiwe.
Hamna bana, tania bana.
Ila no, lakini hautani, ni reality. Yaani ununue picha milioni 100.
Yeah. Alafu wewe mwenyewe unamiliki gari ya milioni 12.
Ah, wapi? Ah, wapi?
Ghetto umepanga.
Ghetto yani
Alafu chumba unalipia 700,000, nyumba unalipia 500,000, 700,000.
alafu yani hata mtu akija notice hiyo ni milioni 100 au nini, anaweza kapiga hiyo picha vipi hili? Lakini hapana, no way.
Yeah, na kuna namna fulani tu yani kama una kachumba fulani kadogo hivi, you know what I'm saying, kama geto kwangu afu weka picha milioni 100, pengine haita taradadi.
Of course.
Yes, inabidi utafute sehemu moja mjengo una vioo juu chini, you know what I'm saying?
No, Yani mtu akiona anachanganyikiwa, yani okay, there's
Yeah, baby. Noma.
Milioni 200 hata milioni 8 tu.
that picture. Fanya milioni 8, mi milioni.
Bana, nimepokea salamu za upendo by the way kutokea Nairobi, Kenya sasa hivi
Hey. Aha.
Okay.
na mrembo anaitwa Wanjiru.
Okay, ana
Hi Onjero.
Yes. Wanjiru, ni aje Wanjiru kutoka Nairobi anasikiza Countdown, anasema hiyo MB Dogman, hiyo song imenikumbusha primary school.
Noma.
Kitambo sana.
Yeah.
safi. MB Dogg alikuwa anapendwa Kenya pia sana.
Of course, of course, of course. Hii ni official countdown ya Amplifier. Tunampa shukrani za pekee sana Vido Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1 ambayo ni Entertainment Reports. Mimi ni Millard Ayo, pembeni yake Frida Amani, na hapa ni Clouds FM. Tunasikika kutokea Dar es Salaam 88.5, hatujagubagua of course, tunakufikia hata Morogoro 88.7 kama dawa kama sawa.